Mwache.
Bro, anahitaji msaada huu.
Usimguse. Kizito, narudia tena, usimguse Remi. Na ukitaka kujua jina langu la utotoni, fanya umguse uone. Wewe ulizimia eh? Ulizimia Remi? Endelea kuzimia basi.
Mimi sikuzimia.
Unanifanya mimi kama fala, si ndio? Eh? Unanifanya mimi kama mtu mdogo. Eh? Mimi bibi yako au babu yako? Remi, leo ndio tunajua vizuri mimi ni nani. Pumbavu mkubwa.
Bro, mimi sio mgomvi wako. Alitaka mwenyewe.
Sikujua kuwa kila kesho ya mwanadamu anayo Mungu, leo najutia. Na pia Mungu akikupa kilema nakupa na mwendo.
Nimejifanyia nini mie? Ni moto gani huu nimejiwashia mwenyewe? Mbona kama Madevu sio mtu ambaye nimekuwa nikimfikiria? Mbona naona kabisa nikifa na kuzikwa humu ndani jamani. E Mungu, nisaidie nitoke humu ndani, nikaungane na binti yangu Karobo. Mungu wangu, nakuahidi mimi nikitoka humu ndani nitakuwa mtu mwema sana.
Japo bahati haiji mara mbili, ukweli ninampenda hujifichi.
Sonia. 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 We mchana taifa. Sonia.
We Kizibo, Mdori, huu sio muda wa drama zenu. Binti yangu Karobo yuko kwenye matatizo makubwa. Nini mnafanya sasa? Naombeni mnisikie. Katika hili mtanichukia sana. Alafu Kizibo, umekuja na haujaniambia sababu iliyokufanya utoke kwako ukaja kwangu.
Kwani ni ajabu mimi kuwa kwa kakaangu au? Kama unitaki, niambie niondoke.
Kizibo, hata hivyo wewe ni mtu mzima, sio kupigishana kelele na mimi. Mdori, wewe ndiye msaada kwa mwanangu Karobo.
Kaka, kwa hiyo mimi siwezi kuwa msaada kwako, si ndio? Mpaka Huyu binti ndo aje amsaidie Karobo. Kaka, kama mimi sihitajiki hapa, uniambie niondoke na sio niwepo kwenye kikao ambacho sina faida.
Ah, okay. Kizibo, unaweza ukaenda.
Ah, jamani. Sasa mimi nilikuwa naomba kwanza tuangalie namna tunavyoweza kumsaidia Karobo. Hapa kila mtu ana umuhimu wake. Kwa upande wangu mimi nipo lazima kufanya chochote kile, na hawa watu wanahitaji pesa nyingi sana, na nipo tayari kuzitoa hizo pesa. Siwezi kukubali kupoteza Karobo hata siku moja.
Huna lolote wewe. Wewe ndio uliotuma hao watu waende ukamteke Karobo, alafu sasa hivi unajidai unataka kumsaidia. Lione kwanza.
Wewe
Kizibo, lazima ujifunze kufunga kinywa chako siku ya leo.
Ni nini wewe? Eh. Wewe Kizibo. Nini?
Nisaidie kaka.
Nasa, nenda wapi?
Naenda kwa Fasheni kumpelekea chakula ili aweze kumeza dawa zake kwa wakati.
Unasemaje? Kwa hiyo ulivyopeleka asubuhi ukaona haitoshi, si ndio? Labda nikuulize, unampenda sana Fasheni, si ndio? Hivi unajua Nasra, mimi ndo mwanaume pekee ninayekupenda ukweli.
Tatizo lako muda wote unawaza mapenzi. Fasheni ni rafiki yangu, hivyo lazima nimsaidie. Alafu ukizingatia kwa sasa yuko peke yake, hana msaada wowote.
Ah, hapa sasa ndo nakuelewa. Kwa hiyo umefurahia mwenzio kuachika, si ndio?
Hilo swali uliloniuliza mimi ndo nilipaswa nikuulize wewe, mla mashemeji.
Unazungumzia nini hapo? Mbona kama sikusoma?
Kwa hiyo mwenyewe unaona unafanya siri sana, si ndio? Hivi ni nani ambaye hajui kama wewe unatoka na Kizibo? Baba una haya wewe, lione kwanza. Na nitamwambia Fasheni ili ajue kuwa wewe sio rafiki kabisa.
Nasra, Nasra, usinifanyie hivyo mwenzio.
Kwenda huko.
Uliteseka sana si kwa kunileta duniani mi mwanao, tena ulilia mama kwa uchungu kaisha kinywani wote ulionao, na ukanilea mama kwa kunipenda yani mi mwanao. Hakuna kama mama sijaiona duniani, hakuna. Haukutaka kuniona minalia, uko lazi usilale unibembeleze. Mengi magumu uliyavumilia, ili mradi mwanao uniendeleze. Ukanifunza mengi ya dunia, yasinitawala siniendeshe. Ukanifunza na Mungu kumjua. I love you mama, I love you mama. Kwa muda ulisubiri sana, matatizo yakabiri mama. Wapo wengi walikutukana, ulipambana hukukata tamaa kwa ajili ya mama. Mama. Mama, kimeshanuka.
Kulikoni tena wanangu?
Mama, naomba niombee msamaha kwa mume wangu. Nampenda mume wangu mama yangu.
Umefanya nini tena wewe mtoto?
Mama, kosa ni lile lile. Mwanaume ni yule yule, lakini tu mazingira ndio tofauti. Mama, uliniomba msamaha na mwanao akaniomba msamaha, na mimi kweli nikawasamehe, lakini sasa hamna maana msamaha endapo mtu asipobadilika katika maisha. Amani ndio kila kitu. Kusipokuwa na amani hakuna raha ya maisha. Mama, mimi sina kesi na sio mkaaji kabisa. Nimemleta mwanao Lemi huyu hapa. Kikubwa tu nimemfikisha mwanao nyumbani salama. Mimi naondoka mama yangu, nimefikia mwisho, siwezi kuishi na Lemi, siwezi mama. Asanteni kweli. Asante.
Lasa mume wangu. Ni shetani tu mama alinipitia mama yangu.
Shetani gani wewe Lemi? Pumbavu.
Hii kazi kama mtaifanya vizuri, basi tegemeeni kwamba mtapata malipo yaliyokuwa bora kwelikweli. Kisuzio, kazi yako ni moja tu, hakikisha kwamba unamteka Baba Karobo awe mikononi mwako. Tena hakikisha unaiteka vilivyo akili ya Baba Karobo. Ninachotaka mimi amsahau Mdoli.
Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Wewe tia tiki bosi wangu.
Mimi huwa sipendi maneno mengi. Ninachotaka mimi ni vitendo tu. Umenielewa Kisuzio?
Nakuelewa bosi wangu.
Sawa. Samuni.
Naam bosi.
Hakikisha unamchanganya kimapenzi mkwe mpaka amsahau Baba Karobo. Umenielewa? Alafu na hii kazi nyingine nitaifanya mimi mwenyewe. Tumeelewana?
Hilo limeisha bosi wangu. Wewe niachie mimi. Nitaifanya kwa ufasaha kabisa.
Basi ni vizuri. Kwa hiyo siku moja naamini kabisa inawatosha kwa kazi hiyo ndogo. Samundu, weka huruma yako pembeni. Kazi hii haihitaji huruma.
Sawa bosi wangu.
Niwatakie majukumu mema.
Na kwako pia.
Sawa Kisuzio?
Sawa.
Good.
Baba Karobo. Baba Karobo. Nimekuja kumfuata mtoto wangu. Namtaka Karobo sasa hivi hapa. Maana naona umeshindwa kukaa naye. Na umeshindwa kumlinda kabisa yani. Upo bize na mwanamke wako mdoli, si ndio? Yaani mpaka unamsahau mwanangu Karobo.
Sonia, unaongea kuhusu nini? Huyo mdoli unayemzungumzia ndiyo msaada mkubwa kwangu mimi na binti yangu Karobo. Hata hivyo, ameahidi kumsaidia Karobo kwa gharama yoyote ile kipindi hichi ambacho mimi sijapata kazi ya kufanya.
Unahisi nakutania. Leo nakumaliza baba Karobo. Leo ndo mwisho wako. Wewe ni nuksi katika maisha yangu.
Mama Karobo, utani huu tuliufanya kipindi mapenzi yetu yalipokuwa yakianza, lakini kwa sasa mapenzi yetu yameshakuwa na shubiri. Huu utani hatuwezi kuufanya mimi na wewe tena. Hicho kisu Mama Karobo.
Kumbe unahisi nakutania, si ndio?
Kwa nini wapi nakosea? Maana mbona kila siku shida tu zinanielemea hadi nakosa amani. Niliyemtegemea aliyekuwa msaada kwangu ndo kashapotea, simuoni nyumbani. Sijui kama uliko ni mzima, binti yangu mie, nimekuwa wa kujiliza, sijui wapi nianzie, lakini mbona baba yako mi mzima, wai unikimbie? Usiku silali, dhoofu hali, natamani nikusikie. Si tulikuwa tunalia wote ukiomba nipone, ili mradi we uje usome. Nini kilichokukumba mwanangu nione, au napenda babako sonone? E Mola, basi na mimi naomba nione, ama sistahili furaha tatone, basi bora nife kuliko nibaki nione, kwa binti yangu itafanya inichome. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu.